Alright guys, karibuni tena katika channel yetu. Tumerudi bwana, tumerudi. Tulipotea muda, tuliingia mafunzoni humo tukafungiwa na jeshi la Marekani kujifunza hivi na pale. Tumeenda through a lot of experience ndugu zangu, tumejifunza vitu vingi sana ambavyo sikuweza kuimagine kama katika maisha yangu nitakuja kujifunza. Yaani Army, especially US Army imenifundisha vitu vingi sana, amazing stuff, umeona, cool stuff. Kwa hiyo leo nataka niongee kidogo, nataka tuongelee kidogo, tugusie kidogo experience yangu. Najua experience yangu ya basic training. Najua kuna watu wameenda basic training pengine wanaangalia, lakini kila mtu anakuwa na experience yake, na mimi nataka niongelee experience yangu kidogo, kwa sababu watu wengi wameniuliza, na kunajua kuna watu wanatoka East Africa, wanatoka Africa, wanakuja Marekani, wanajiuliza, je, nijiunge na jeshi la Marekani? It doesn't matter any branch, umeona, unaweza kujiunga Air Force, umeona, Army, unaweza kujiunga branch yoyote, lakini unajiuliza, je, itakuwaje basic training? Basic training imedesigniwaje? Naenda kufanya nini? Kwa hiyo maswali, mimi mwenyewe nilikuwa na maswali kama hayo, sikuwa na mtu wa kunijibu, umeona. Lakini leo hii nimepata experience, nataka ni share free, bure kabisa, na share na nyinyi ndugu zangu, as long tu umebonyeza ile alama subscribe hapo chini. So na basic training ni wiki 10, wiki 10 za mafunzo, unafundishwa vitu vingi sana. Umeona, kuna vingine physically unaona kabisa nafundishwa kama kushika bastola nini, rifle unashika, lakini kuna vingine ni mentally tu unaona it's boring. Umeona, unakuta umechill, hauna muda wa kupumzika, hamna muda wa kurelax, hamna muda wa kuongea, ni too boring. Umeona? Kwa hiyo ni mafunzo ambayo unakuja baadaye ukishatoka basic training unaelewa, kumbe hivi vinaweza vikawa vimenipa faida hivi na hivi katika maisha yangu. Umeona? Ni mafunzo ambayo ukiwa basic training huwezi kuelewa. Unaona kama it's like a bullshit, but actually it teaches you something. Kwa hiyo kiuhalisia na kufundisha kitu fulani. Kwa hiyo leo nataka niongezee experience kidogo tu, kidogo tu ya basic training. Sio kama nitagusia kila kitu cha basic training kwa sababu ni kubwa, na pengine tutafanya video tofauti tofauti as long nakuwa napata muda hapa, sababu hapa tupo BCT. Kwa hiyo utaona kama hichi ni nipo katika room tofauti na kama BCT. Kama hivi tunapata uhuru kidogo wa kuwa na simu, sometimes tunapata free time kama hivi, umeona. Lakini pia kunakuwa kuna little privacy, sio kama private hivyo, kwa sababu still tunaishi na watu wengine katika hii floor, umeona. Na chumba kimoja unakuta wanaishi watu watatu wawili, inategemea na population ya watu ambao wamefika hapa basic training, I mean AIT. Umeona, kuna little private, kwa hiyo unaweza ukapata muda kidogo. Ukipata muda kama unajihisi una muda kifano kama leo ni sherehe fulani tumepewa muda, unaweza ukatengeneza video. Kwa hiyo as long tunapata muda, nitakuwa nakuja naelezea vitu vichache vichache kuhusiana na jeshi la Marekani, military in general, lifestyle, kiasi gani unaweza ukaingiza, unawezaje kusave jeshi la Marekani na vitu vyote ambao watu wengi wana maswali wanakosa majibu, au sometimes recruiter anakuwa hakwambii majibu halisi ya vitu vyako unavyotamani kujibiwa. Recruiter sometimes wanakuwa wanakuambia vitu fulani, kuna vingine wanakubania au kuficha. Mimi nitakuexposia kila kitu as long tu una stay na mimi hapo, gusa subscribe button, tuendelee tubadilishane mawazo. Okay guys, so wacha tuende tuingie, unaingiaje BCT, Basic Combat Training, unaingiaje? Sio sasa unakumbuka kama mfuatiliaji mzuri wa video zangu, unakuta mara ya mwisho niliposti nimepanda ndege nimekuja Missouri, si ndivyo? Nafika Missouri, unatoa airport unaingia sehemu, mimi binafsi nazungumza experience, nilifika sehemu inaitwa USO. USO sijui ina stand kwa nini, lakini ni sehemu ambayo kama ni mwanajeshi, it doesn't matter the branch, unaweza kuwa branch yoyote tu ya jeshi. Kama ni mwanajeshi au kama ni family member mwanajeshi, unawezekana ukawa mke wa mwanajeshi au mume wa mwanajeshi au mtoto wa mwanajeshi. Unaenda USO na kwa kama ni, sijui nisemaje, ni kama USO unaweza kuidescribe hivi, ni sehemu ambayo ya mapumziko.
Kwa Kiswahili kirahisi naweza nikasema hivyo, ni sehemu ambayo ya mapumziko, unaweza ukafika ukapumzika as long muda unaotaka. Kama labda let's say umeenda, mfano mdogo ambao labda useme kwa umeenda labda umetoka California, umesafiri safari binafsi, sio ya kijeshi, usafiri tu safari binafsi, umeenda labda New York, umekosa sehemu ya kufikia kwa haraka haraka, labda ni usiku, umeona labda hoteli zimejaa, umeona umekosa labda sehemu ya kulala, unaenda tu unaenda USO, unaonyesha kibali, ID yako kwamba wewe ni mwanajeshi au ni family member wa mwanajeshi, mke, mtoto, kama nilivyosema, wanakuruhusu unaingia ndani. Inakuwa ni sehemu ina mapumziko, ina vitanda, umeona, japo vitanda ambavyo sio vya privacy, vimekaa vitanda ni kama bei, umeona, kama bei kwa watu ambao mshaenda shule, high school, boarding nini, mnaelewa, sio vitanda vile vya luxury kama hotel, lakini vitanda ambavyo at least utapata sehemu ya kuweka mgongo wako au kuweka kulaza kichwa chako, ukalala, ukatulia, ukatuliza akili wakati una as long unafikiria next move ya kesho yako au kufanya vitu vingine. Umeona, kwa hiyo umekosa hoteli, unaenda unalala. Au sio vyakula vya kufanya uwe luxury kwa sababu sio hoteli, ni kama ni non profit organization, sijui kitu kama hicho, umeona, ni serikali. Kwa hiyo usi expect chakula utakula chakula kizuri sana, lakini wanakupa chakula angalau usife, umeona, angalau usilalamike una njaa. Kwa hiyo watakupa chakula bure, na vyakula naelezea labda snacks, soda, umeona, vitu vidogo vidogo tu, what there's donuts, umeona, donuts hivi vitu viwili vitatu hivi ambavyo vya kupunguza njaa, vitu kama hivyo hivyo utaseviwa bure. Lakini as long, ndio maana nikawa naambia siku nyingine nitakuja kuongelea faida ya kujiunga na jeshi. Moja ya faida ya kujiunga na jeshi ni vitu kama hivyo. Marekani kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unapata nje ya mshahara wako, unakuwa unapata vibenefit vingi sana ambavyo vinafanya maisha yako uyaone rahisi. Umeona, uyaone rahisi. Kama wewe vitu kama hivyo, umesafiri labda umeenda sehemu na umekosa hoteli ya kulala, you don't have to think about that. Unaenda tu USO ambayo ipo karibu, umeona, unaenda unalala, unapumzika. So easy, so awesome, umeona, vitu kama hivyo. Kwa tulifika pale airport, kuna USO ndani ya airport ya Missouri. Nikakaa airport kuanzia saa tulifika, nilikuwa nafika saa 5 asubuhi mpaka kwa sababu kuna watu wengi wanakuwa wanakuja nao basic training. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, kama niwaambia, kuna watu wengi ambao wanakuja basic training kila siku, kila mwezi. Hiyo ndo is crazy thing about US Army au military, kwa sababu unaweza ukafikiria jeshi la Marekani watu wanajiunga kwa mashaka mashaka. Watu wanajiunga, ndugu zangu, watu wanajiunga na jeshi la Marekani kila siku ya Mungu, na watu wanakuja basic training kila siku, kila wiki. So, let's say kila wiki, umeona. Japo siku hizi namba wanasema zimepungua kwa watu ambao wanajiunga, lakini still kuna watu wengi wanakuja wanajiunga na jeshi la Marekani kutokana na reason tofauti tofauti. Kwa hiyo muda ambao tumetua na ndege yetu tukasubiri mpaka saa 5 usiku. Na mimi waliniambia nilipofika tu pale, wakaniambia unasubiri basi la kwenda basic training. Oh yeah. So basi linafika hapa saa 5 usiku. Unaweza ukatoka ukazurura Missouri, ukaenda unapotaka, lakini kabla saa 5 usiku huo umerudi hapa, ili mradi mtaanza kuhesabiwa watu mliofika hapa, mnaenda basic training, mtaingia kwenye basi. Safari inaanzia hapo, yani safari ya hii jezi kuivaa ya army na vitu vingine. Sasa hivi navaa magwanda. Ile safari yangu ya kwanza, ukiachana na video yangu ya mwisho ya hoteli ya California, hapo sasa ndo kisafari original sasa inaanza kupamba moto. Kwa hiyo nikazurura kidogo tu, sikutaka kwenda mbali sana kwa sababu sio mzoefu na Missouri, sijui Missouri vizuri. Umeona, pia sikutaka kupoteza muda, kwa hiyo nikawa nazurura tu pale pale airport kidogo nje, nikisubiri saa 5 usiku ifike, nirudi pale USO, nikapata snacks zangu, juisi pale bure, kila kitu. Nikakutana na watu ambao tumeendelea kukutana basic training, tumemaliza basic training pamoja, lakini safari yetu baadhi ya watu nimekutana nao pale USO airport. Kwa hiyo tukapiga story kidogo.
Changamoto kubwa sana ambayo ndugu yako mimi niliiface, I say, ni Kiingereza ndugu yangu. Unakutana na accent tofauti tofauti, watu wanamung'unya maneno ndugu yangu. I say, yani hiyo ni changamoto ile nisumbua sana throughout basic training mpaka namaliza basic training, lakini ni sehemu ni they say there is always a room for improvement. Kwa hiyo ni sehemu ambayo una improve kama wewe kweli unataka kujifunza lugha ya Kiingereza, kuchanganyika na watu. Ukipata sehemu kazi ambayo unachanganyika na watu wengi sana, sasa military ni sehemu nzuri sana sana kujifunza Kiingereza, sehemu nzuri sana kujifunza lugha. Umeona, kwa sababu unakutana na accent tofauti tofauti, watu tofauti tofauti kutoka state tofauti tofauti. Kumbuka Marekani ni kubwa, watu ambao wamezaliwa na kukua Marekani, raia wa Marekani wanazungumza Kiingereza, lakini wanakuwa na accent tofauti tofauti. New York wanavyozungumza accent yao tofauti na California. Umeona, kwa hiyo na slang zao, kwa hiyo it's crazy. Lakini still ndugu yako bwana, sikubaliki kushindwa. Napendaga sana if I can do something I can do at the best. Umeona, kama nataka kutengeneza relationship na marafiki na nini, hata kama siwezi kuongea perfect English, lakini nitajifundisha mpaka nikuwe na mimi katika standard level. Umeona? Okay, so let's continue. Saa 5 imefika usiku, kuna drill sergeant. So Marekani wana watu kuna wanajeshi ambao wamechaguliwa kuwafundisha wanajeshi wapya kuwa wanajeshi. Sijui naeleweka hapo Kiswahili. Tunawaita drill sergeant. Umeona, drill kama mafunzo fulani ambao sergeant. So status yao ni masergeant. Sergeant ni cheo, ni E, inawezekana kuanzia E, ni non-commissioned officer ambao ni E5, umeona, E5 kuendelea hapo mbele E6, E7. Umeona, hao wote ni masergeants. Umeona, kuna sergeants, sergeant, staff sergeants, sergeants first class. Umeona, hao wote ni masergeant, lakini ukitoa kile cheo chao wana cheo kingine kinachoitwa drill sergeant. So drill sergeant inasimama kwa mtu ambaye amepata kile cheo kwa ajili ya kufundisha wanajeshi wengine kuwa wanajeshi. Ndio maana unakuta kwa mfano mtu ambaye anafuatilia jeshi la Marekani wanakuwa wanavaa kofia fulani tofauti na kofia, ni kama cowboy fulani hivi, kofia kama cowboy fulani. Ukiwaona tu sura yao unasema aya, nimeingia chaka. Kimbia ukimuona drill sergeant. Hamna, they are very nice, but yeah, at the same time they are very tough. Umeona, ni watu ambao ni kwa sababu wamepitia mafunzo, kwa hiyo sometimes ni wazuri kukufundisha, lakini kuna muda mwingine they are very very super tough, very strictly, sababu wanakufundisha wewe kuwa warrior, wanakufundisha wewe kuwa mwanajeshi, kuwa mpambanaji, umeona, kuwa mental and physically strong. Kwa hiyo usi expect kuwa nahisi unaelewa ninachomaanisha. Kwa hiyo walikuja kama drill sergeant wawili kutuchukua sisi pale USO, umeona, kutupeleka basic training. Kwa hiyo walikuja na basi, umeona, mnapigwa accounting pale, mnahesabiwa personal account pale, mnapigwa mmefika watu wangapi, watu wengine pale hapo tu wanatushangaa shangaa nini, jamani, tunaenda jeshini sasa. Umeona kuna watu tu raia kawaida wanashuka ndege airport, umeona kama airport zingine watu wanaangalia, wanatuangalia sisi tumepigwa pale formation pale, tunajiandaa kuondoka kujiunga na jeshi. Sasa safari imeanzia hapo, kuvua nguo za kiraia, kuvaa nguo za kijeshi 24/7. Oh, okay. Tumetoka hapo tumeingia kwenye basi. Tumefile, tumeingia kwenye basi, na tulipoingia kwenye basi, umeona, kwenye basi tunaambiwa hamna kuongea. Safari inaanzia hapo. Ukiingia kwenye basi hamna kuongea, nyamaza, kaa kimya. I say kukaa kimya kwenye jeshi la Marekani, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuongea all the time, wataanza kukudiscipline hapo. Utafunga mdomo muda mwingi sana, mdomo wako utanuka sana yani utakaa kimya. Kufundishwa mafunzo ya kukaa kimya is very boring. Okay, anyway, nimepanda kwenye basi. Safari ilikuwa ndefu sana, of course ilikuwa usiku. Ukiangalia nje unaona giza, unafika mahala unaona kwanza, unaanza kuona mji, mwisho wa siku unaanza kuona mapori tu, yaani unaangalia kushoto, kulia, nje ya basi unaona mapori na barabara moja tu imenyooka ti, kushoto kwako pori, kulia pori, unasema mimi napelekwa wapi?
Umeona, it's like a scary feeling. Unasema, ah, see, nimeingia chaka, unaenda wapi? Kwa unaenda, unafika mahala, safari ilikuwa kama ya lisaa kama lisali moja, I don't remember. Kwa hiyo kama details zinakuwa za lisaa sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa ni safari ndefu. Ilikuwa ni safari ndefu, almost lisali moja, lisali moja na nusu nasafiri tu. Yeah, of course ilikuwa kama lisali moja kwa sababu tulitoka pale Yusoni saa 5 usiku, tumefika tunapoenda saa 6 na saa 6 sijui na dakika 40, ile ilikuwa na 30, sikumbuki exactly, lakini ilikuwa saa 6 na tumefika pale. Unaingia pale unasema, let's say excellence start here, sijui kama hivyo, victory start here. Unaliona ile gate sasa, unaingia katika kambi ya jeshi, unasema yes, here I am right now. Okay, God be with me. Ha, protect me. Hapo kama unamwabudu Mungu wako, unakaa unamwabudu Mungu wako, unasali, unamuomba Mungu wako akusaidie. Safari ya maisha unayoenda kuanza huijui, lakini unaijua kabisa. Your God still keeping telling you that it's gonna be very challenging, it's gonna be very tough. Kwa hiyo unamuomba Mungu nisaidie huko unapoenda. Geti lile pale unaliona, basi unaingia, mnachekiwa wote. Kwa hiyo kunakuwa kuna walinzi pale getini. Kabla ya kuingia, driver anaonyesha ID yake kwamba ni dereva wa mabasi ya kijeshi. Na pia watu ambao wanacheki pale, wanajeshi ambao wapo getini wanacheki, wanaingia, wanaangalia sura ya kila mtu na ID na driver's license, whatever, uchukua ID yoyote uko nayo wanakuangalia. Umeona? Wanahakikisha usalama, kila mtu yupo salama ndani ya basi. Ukimaliza hapo kila kitu umechekiwa, mnaruhusiwa kuingia ndani. Yeah, umeingia kambi ya kijeshi sasa. Safari inaenda kuiva sasa. Oh shit. So safari imefika pale, ikifika mnaanza kuambiwa shuka ndani ya basi hapo saa 6 na hapo saa 6 na dakika 40 unashuka ndani ya basi na nini na nini, beba virago vyako ulivyokuja navyo. Of course kitu kingine watu wanafanya mistake, ukija kambini kama unakuja BCT, ndugu yangu, kitu hicho nakupa free chicken, tips ya bure kabisa, nakupa kitu cha kujua cha kuzingatia ukiwa unakuja kambini, kama umetaka kujiunga na jeshi ya sasa, Army, Air Force, whatever branch. Watu wengi wanabeba mafurushi ya vitu. Mtu anabeba nguo sijui karibu ngapi anaweza kubadilisha za uraiani. Mtu anabeba sijui yaani unabeba mambo kibao unajaza kwenye begi na unakuja nayo BCT. Ndugu yangu, hutotumia hivyo vitu vyote, hizo nguo zako za uraia hutotumia, viatu vyako vizuri vya uraia hutovivaa, sijui kitu chochote cha uraia hutokitumia. Hii simu yako yenyewe utakuja kuitumia labda so labda ukimaliza BCT ambao ni Basic Combat Training, ukienda AIT kama hivi ndio unaweza unatumia simu. Kwa hiyo ndugu yangu, usijaze hilo furushi, litakukosi. Kuna muda mwingine unafika mahala Army wenyewe wanakupa vitu vipya vya kuvitumia kama mwanajeshi, nguo, uniform kibao. Kuna uniform hizi za mazoezi, kuna uniform za kawaida, kuna mabegi, kuna mavitu kibao Army wenyewe wanakunini. Kwa hiyo nayo hivyo ndio vitu ambavyo utakuwa unavibeba muda wote ukiwa unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo ni wewe ni hivyo vitu ambavyo umeishi. Yaani hivyo ndo career yako, ndo kazi yako. Hizi nguo za raia utazivaa ukiwa nyumbani. Ukija hapa BCT sijui umekuja na vitu vingi, ni mzigo unajiongezea. Mi binafsi sikuja na nguo nyingi, nilikuja na pea kama mbili. Lakini pia moja ya nguo nimeamua niitupe kwa sababu na mabegi mengi, afu yote hamna mtu ambaye anakubebea, hamna mtu ambaye anakuonea huruma. Una mabegi matatu mangapi mazito, hamna mtu anakusaidia. Kwa hiyo ukijaza nguo zake za raia, kwanza hutovitumia, kwa hiyo it's just useless. Kwa hiyo mimi niliamua nitupe nguo pea moja. Kwa hiyo kuja basic training, jaribu usije na nguo nyingi. Kama unawezekana kuja na nguo ulovaa, nguo ulovaa only. Umeona, kwa sababu hizo nguo hautozivaa tena mpaka unamaliza mafunzo yako ya AIT na BCT. Hutozivaa nguo za kiraia. Kama unaweza kuja na of course utakuja na simu yako, sababu simu pia utaitumia. Usisahau kadi zako za pesa, Kama unakuja BCT, kitu kingine watu wanasahau kuja na kadi zao za benki, umeona, anaacha nyumbani. Utahitaji, kuna muda utahitaji ukiwa BCT, ukiwa AIT kama hapo, unatoka nje unaenda kutumia vitu fulani, huna kadi yako ya benki, it's bad. Kwa hiyo utabidi utegemee simu yako kama una app ya pesa kwenye simu yako, au sometimes unategemea watu wengine ambao wakusaidie kununua vitu kwa ajili yako, umeona, which is annoying. So kila mtu atapenda kufanya hivyo kwa ajili yako, umeona. Kwa hiyo usisahau hivyo. Wengine wanataka aje na laptop. Laptop huitotumia, yani electronic devices hutoitumia mpaka labda unakuja hapa AIT ndio unatumia electronic devices yako. Kama unaweza kuacha laptop yako nyumbani, unaweza ukaacha. Ukimaliza graduation ya BCT, watu watakuletea. Kama una ndugu anakuja katika graduation yako, anaweza akakuletea laptop yako. Ila simu, yeah, take your phone with you, man. Bring your phone with you. Unaweza ukaja nayo. So saa 6 usiku pale na tumeshuka kwenye basi ya. Unaona, tupepewa brief, maelezo, tupo wapi. Tukapewa dakika kama 10 za kupigia, za kuwa text au kuwapigia ndugu zetu, mzazi wako, mke wako, mpenzi wako nyumbani kwamba umefika sehemu ambayo unatakiwa kwenda, umeona, na upo salama, umeona, na wasijali kuhusiana so they don't have to be worried about you. That's it. So you just take your phone, just call your family, just your wife, your spouse. Hey, I'm here, I'm good. So don't worry about it. Just you can take a picture if you want, man, just to just show more evidence kwamba umefika sehemu ambayo unaenda. Kwa hiyo nimechukua picha pale nikamtumia mke wangu, text kidogo, hey, I love you nini na nini na nini, nimefika salama. Dakika 10 zimeisha, ping, unazima simu yako, unaitia kwenye box, kwenye mfuko, wanazifungia simu, no phone. Kuanzia hapo simu yako utakuja kuiona Jumapili mpaka Jumapili, na Jumapili yenyewe inategemea na kampuni unaoenda, kwa sababu basic training unaingia katika ilivyo hapa, hizi ni military installation au tuseme ni wanasemaje, ni makambi za jeshi ni kubwa, ni kambi ya jeshi kama hii ya Missouri na kambi nyingi za jeshi za Marekani ni kubwa, yani sijui nielezeaje, hata nyumbani yenyewe ni kubwa kambi zetu za jeshi za bongo bongo, lakini this is another level, umeona, ya kubwa. Ina nyumba humu ndani, ina maduka, ma store humu ndani, mabarabara makubwa humu ndani ya kambi ya jeshi. Unaweza ukazurura na gari yako. Hii kambi mimi sijaimaliza, pengine labda siruhusiwi kuendesha ndio maana, lakini bado hii kambi ni kubwa sasa, kambi ni kubwa. Kwa hiyo wanachukua simu wanazifungia na kwambia inategemea na kampuni. Jumapili mpaka Jumapili unapewa simu yako kupigia familia, ndugu, kuangalia bili zako kama unaweza kulipa, inategemea na kampuni. Kwa hiyo ndani ya hii kambi kuna kampuni tofauti tofauti ambazo zinachukua wanafunzi kuwafundisha. Kuna kampuni zinaitwa A ambao ni Alpha, kuna B ambao ni Bravo. Kwa hiyo kuna kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine kama sisi, mimi nilienda kampuni inaitwa Alpha, umeona? Lakini kuna wengine anaenda kampuni ya Bravo, wengine Charlie ambao ni C, Delta ambao ni D, umeona? Na kampuni yako inategemea na uongozi wa jeshini. Kuanzia basic training utakuja ku experience kitu kinachoitwa uongozi. Unaweza kukutana na watu wengine uongozi wao ni mzuri. Kuna what's up? Oh, so unaweza unaenda sehemu nyingine, unaweza kwenda katika unit uongozi wao huupendi, it's suck. Unaweza katika unit uongozi wake unaupenda, it's good. Kwa hiyo nitakupa tip kabla sijaendelea. Kazi ya jeshi ni nzuri, ni rahisi au ni ngumu kutokana na uongozi unaopata kwenye hiyo unit ambayo unaenda, kwa hiyo first duty station yako ambayo unaenda. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa first duty station yako ukakuta labda kamanda wa pale au ma non commissioned officer wa pale, kama wewe ni corporal au private. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaenda ukakuta hawapo, yeah, they are not on your fucking ass all the time, they are just chilling, umeona. Kwa hiyo unaweza ukakuta hiyo kawa nzuri kwa ajili yako, lakini unaweza kukuta unaenda unit station nyingine All the time on your ass, wanataka uwe at the best, umeona, every time, umeona. Hapo ndo utofauti. Kuna wengine wanapenda experience ya jeshi, wengine wanaweza ukaichukia, umeona, jeshi. Kwa hiyo omba Mungu uende katika your first duty station iwe chilling au whatever. Kama umepata kwanza chilling, unaweza ukapata ukaenda duty station nyingine, ukasainiwa duty station nyingine, ikawa maisha mazuri kwa ajili ya kwako. Kwa hiyo vile vile ukiwa unaenda basic camp training, unakuta kuna kampuni zingine they are super tough, like, umeona, all the time they are on your ass, like all the time, umeona, wanataka uwe best soldiers all the time, una follow all the instruction and orders they telling you, kila kitu unatakiwa uwe katika the best. Alafu unaenda kuna kampuni nyingine unaenda katika basic training. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anakuwa na experience yake basic training. Umeona, kuna mwingine anaenda kampuni nyingine anakuambia, da, sisi basic training yetu ilikuwa very chilling man, very relaxing. Unakuta hamna kampuni imetulia, labda Jumapili unapata simu yako kwa lisaa na dakika 30. Mimi hiyo lisaa na dakika 30 ningelipata ningesema do, shukuru Mungu. Sisi tulipewa dakika 30 kila Jumapili ya kutumia simu zetu. Dakika 30 zimeisha, kabla hazijaisha unatakiwa simu yako ushaifunga, umeweka kwenye mfuko, unarudisha, inafungiwa. Kwa hiyo it was crazy because sometimes people unakuwa unapewa simu yako unasema da, umemisi nyumbani. Kuna watu wana break out, wanaanza kulia kwa sababu wamemisi nyumbani, simu yake haishiki wiki nzima, afu anakuja kushika kwa dakika 30 tu, anakutana na vitu kibao anataka kuvifanya na simu yake, hana muda wa kuvifanya, simu inarudishwa, inafungiwa. Lakini unakuta kampuni nyingine kuna watu wameenda wanapewa dakika 90 ambao ni saa moja na dakika 30. Kwa hiyo utaona kila mtu ana experience yake jeshini, ambao basic training jeshini is different. So ipo hivyo. So simu yako ukifika sehemu unayofika haufiki kwamba kwanza nataka uelewe, tunapofika hiyo sehemu ambayo tunasema kambini usiku saa 6, hatufiki kampuni ambazo tunaenda kupewa mafunzo. Tunafika sehemu ambayo inaitwa reception. Reception. So reception ya kijeshi ni ya kambi ni inakuwa kama sijui nisemaje, ni majengo tofauti tofauti ambao ndani ya majengo unaenda kuangaliwa, unachekiwa paper sana, unakuwa unaenda through a lot of paperwork, umeona, wanaangalia, wanakuwa kucheki kama au una approve kwamba mshahara wako unaolipwa ni sahihi, umeona, wanakucheki tena physical, wanakutest tena physical testing kwamba wanakupima kusikia kwako, kuona kwako, kama unahitaji miwani wanakuprovidea miwani ya kuvaa, mradi uwe rahisi kwako katika masuala throughout your time in basic training, kwa sababu unatakiwa ushoot, labda uchukue bastola ushoot. Kwa hiyo kama huwezi kuona lazima wakupe miwani uweze kuona. Kwa hiyo watakuprovidea miwani, watakucheka kusikia kwako, watakucheki vitu gani vingine, wanakucheki blood pressure, vitu kama hivyo, wanakucheki, wanakupima ukimwi, vitu kama hivyo, kitu kingine wanakupima nini, vitu vingi vingi unapimwa, vitu vingi unapimwa, unapewa kwenye chanjo. Kwa hiyo sisi our time there at the reception ilikuwa hivyo, kwa sababu hiyo ndo time yako pale wakati unasubiri kwenda kwenye actual basic training. Pale unakuwa una watu ambao wanaitwa drill sergeant, ambao ni wanajeshi ambao wapo kwa ajili ya kufundisha wanajeshi wengine, lakini wanajeshi wa hawa drill sergeant wa pale wanaweza kawa half half like strict with on you, like wanakufundisha basic kwamba hey, katika jeshini tunasalimiana hivi, unasaluti hivi, ukimwona mtu mwenye cheo hichi unamsalimia hivi, basic thing, umeona. Ukitoka nje unavaa kofia, ukiingia ndani unatoa kofia, vitu basic basic unaanza kufundishwa. Unasimama hivi, parade rest, attention, right face, left face, hivyo ni basic unaanza kufundishwa ukiwa reception, ili mradi upate idea ya mafunzo unaenda kufundishwa kule. Huko mbele ndo kisanga kinapoanza sasa. A lot of injuries zinaenda huko, mtu kuumia, kukata tamaa huko mbele. Hapa reception unachekiwa tu vitu vyako vya paperwork. Schedule yetu ilikuwa kuamka, kufika pale usiku huo tuliofika, tukapewa nguo za kijeshi. Umeona, unapimwa size za viatu na buti unaovaa, unapewa buti zako usiku. Ndani ya huo usiku hamna kwenda kulala, unapewa buti, Unapewa nguo zako za kijeshi tofauti za summer PTs, winter PTs, OCP. Najua kuna watu wengine wanaweza kusielewa majina, lakini ni nguo za kijeshi tofauti tofauti, umeona? Winter PT, OCP, winter OC, OCPU, something like that, umeona? Summer PT, umeona? Unapewa crazy stuff, socks, unapewa boots, a lot of PC ranks, umeona? Kama una rank, unapewa rank zako. Kwa hiyo unapewa vitu vingi, unapewa mabegi ya kubebea nguo zako, na humo utaweka nguo za kijeshi tu. Unapewa mabegi, duffel bag, umeona? Unapewa personal bag ya kawaida. Kwa hiyo unapewa hivi vitu vyote, na hivi vitu ukivipoteza, unajua kuna pesa unatakiwa ulipe kununua, kureplace hivyo vitu. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo ukipewa hivi vitu jaribu kuvitunza, jaribu usivipoteze hata kimoja, kwa sababu ukikipoteza, umeona, utatakiwa ununue kwa pesa yako ya mfukoni. Mara ya kwanza wanakupa kama bure, lakini sio bure, kwa sababu watakukata mshahara wako at the end of the month. Wanapoanza kukulipa watakukata percentage ya nguo au vitu ambavyo wamekuissue. Umeona, sio pesa nyingi watakukata, lakini from days on, from every month from there utakuwa unapewa, utakuwa una, kama ni active duty, I mean, watakukata mara moja baada ya mshahara wako wa kwanza, atakata hivyo vitu vya nguo na nini, vitu ambavyo pesa ambao wamekuprovidea nguo na nini, vitu kama hivyo. Lakini mshahara wako wa mwezi unaofuata watakupa mshahara mzima jeshi. Lakini kwamba ni active duty, kila mwaka utapewa pesa ya kununua nguo, inakuwa kama dola 300 na hivi, kitu kama hicho. I'm not going to be specific with the money kwa sababu umeona, natakiwa niangalie kama mtu anategemea mimi nimwambie pesa unapewa kwa ajili ya nguo ni dola 300 point ngapi point ngapi ngapi ngapi. Sitokuwa detailed a lot. I'm not detailed about that. Kwa hiyo nitakwambia tu kama kiasi cha dola 300 na unapewa, umeona, kwa ajili ya kununua nguo zako za kijeshi. Kwa mfano umetumia hizo nguo mwaka mzima, they've been worn out or torn out, umeona, labda zimechoka. Kwa hiyo unapewa hiyo pesa ili mradi ununue nguo nyingine za kijeshi, buti kama unataka buti, kama unataka OCP, vyote camouflage hizo zote unanunua. Lakini kama reserve na active, pesa yako mfukoni ndio unaenda kununua hizo nguo, jeshi hakupi pesa ya ziada. Kwa hiyo sometimes a good thing to be active duty. Umeona, kuna benefit nyingi sana unapewa kama active duty, mtu reserve apart nyingi sana. Ndio maana niliwaambia katika live ambayo nilifanya mara mwisho Instagram, niliwaambia jeshi unaweza kusema mtu analipwa dola 4,000 5,000, umeona, lakini dola 5,000 na mtu anayelipwa anaweza kuisave kwa sababu vitu vingi ambavyo unategemea labda angetumia kwa pesa yake, jeshi linakuwa linamprovidea, au lina is being covered. Unaumwa leo unasema da, nimeumwa, nataka niende hospitali. Hospitali Marekani is very expensive. Kwa hiyo hiyo topic itaongea siku nyingine, umeona. Lakini pesa yako unakuwa almost unatumia katika vitu vichache sana, vitu vingi jeshi linakukoa, linakukavia maisha yako yote, jeshi ndio lina control, umeona, kwa sababu umetoa muda wako, mwili wako, akili, kila kitu chako umeikabidhi jeshi la Marekani. Jeshi la Marekani litaku take care for you. If you just take care of them, if you do your job, they will do their job to take care of you. So it's a win-win situation. Lakini tutaongelea siku nyingine hiyo. So usiku huo tunapewa umechoka, maana unasinzia, na walituambia kwenye basi kama unataka kulala, lala ndani ya basi, ukifika huko hamna kulala. It was true, they were not lying, they were not joking, man. Tumekaa usiku mzima macho, mnaenda huku, mnaenda huku, mnaenda huku, mnaenda huku, mnazurura ndani ya majengo, unapewa hichi, unapewa buti, unaenda kuchukua nguo hizi, unaenda kuchukua hichi, unaenda kuchukua vifaa hivi, unaenda kuchukua hivi, una sign mapepa haya, mpaka nafika muda ambao wametuachia tuende tukalale. Ilikuwa saa 9:30, saa 9:30, I still remember. Umeona, saa 9:30 wametuambia haya, sasa hivi mmemaliza kila kitu chenu, mnaweza mkaenda kulala. Just guess what was the waking time, wake up time. Just take a guess. What was our wake up time? It was 400. Nikisema 400 nasema Saa 10 asubuhi, saa 9:30 wameturuhusu tukalale, saa 10 asubuhi tunaamka kuendelea na mambo mengine.
Do you know that they have like inside the arena? He was previously inside the arena.
Kwa hiyo hiyo ni reception tu, hapo hatupo BCT, hapo ni reception.
He's being transferred to another So fast forward, $1,000
Kisanga kinaanza hapo. Kama ndugu yangu, my friend man, if you really love sleeping, oh, just forget about that.
When he joined like just not acting like he's
Kwa hiyo ukijiunga na jeshi, kitu cha kwanza ambacho utakimisi ukiachana na simu yako, utamisi muda wako wa kulala, utamisi muda wako wa kuenjoy maisha na kulala, kuamka saa 9.
As far as I that's what he to 100
I mean, I just keep saying 9 because I just get used with the like whatever the time we're using, but kuamka saa 3 saa za kibongo, saa 3 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa that, forget about that life, forget ever ever.
he got to lay down eventually, this time already he's already like 12,
Umeona hilo jeshi, labda ukishaingia kwenye unit, labda umepata siku za day off nini, kama unaweza kani, lakini siku ambayo upo on duty, kuamka saa 2, never gonna happen unless you are day off or you take leaving or vacation, whatever.
trying to
That's up to you.
He
Kwa kuamka maisha yako atakuwa kuamka saa
saying
9 sometime asubuhi, saa 10 asubuhi, saa 11 asubuhi. Umechelewa sana kuamka saa 12 asubuhi, yaani hapo ndo umelala umepitiliza. Saa 12 asubuhi ndo unaamka, umeona? And that's saa 12 unatakiwa uamke saa 11, ili mradi saa 12 kama umepangiwa kwenda sehemu fulani au kufanya kitu fulani, saa 12 ndo uwe pale. So saa 12 ndo naamka, saa 12 uenda. Kwa hiyo it's like crazy. Na hicho kitu mimi nilikimisi sana ese, kulala. Kulala mimi bwana napenda sana kupata muda wangu wa kupumzika na kulala, lakini ni kitu kingine kama ni benefit kwangu, kwa imenifundisha kuwa very active most of the time, umeona? So don't just be lazy and just sleeping all the time. For me, japo nilikuwa napenda kulala, lakini that was a good thing, but at the same time kujifunza kwamba now you have to stay awake, that was so difficult, umeona? Sometimes you just feel like I want to go sleep, but you cannot. Kwa unaamka saa, tumepata dakika 30 za kulala, tumeamka saa 10 asubuhi, kula breakfast ilikuwa saa 11 asubuhi, which is 5 am. Unatoka mnavaa nguo zenu hizi ni summer PT, mnatoka nje, mnaenda mnapanga formation, mna file out single line, mnaenda kwenye sehemu ambayo inaitwa DFACT, ambayo ni dining facility, sehemu ya kula. Mnaenda mnapiga chakula chako. Chakula unavyokula, I said that was new experience. I was like, my holy God. Tunakula kwanza, unapewa option, unakuwa kuna kama buffet, umeona, unachagua chakula, lakini sometimes unaweza ukaenda kwenye option ya vyakula vitano vilivyopo kwenye buffet, vyote huvipendi. It suck, it suck man, especially kwa watu ambao tunatoka sisi huku, tunatoka Afrika, unakuta pale makoloni, sijui manini, matambi, manini. You're like, I don't like it, none of this food, umeona, lakini you don't have no choice just to pick, but just to pick one. So unatakiwa uchague chakula kimoja au viwili vitatu, umeona, unakula. Guess how much time you do you have to eat, man? Just guess it. Uta guess muda gani unapewa wa kula. Unapewa dakika 15 za kula, lakini dakika 15 haziishi, unatakiwa ndani ya dakika 10 au chini ya dakika 10 umalize chakula chako. It was crazy. I was like, my holy God, how can I eat in freaking 10 minutes? It was crazy. Kwa hiyo unatakiwa ndani ya dakika 10 umalize chakula chako, na hiyo ndio mafunzo ya kwanza. I say, na mimi nilikuwa mtu ambaye anakula taratibu sana hapo kulindi. So unakula ndani ya dakika 30, ndani ya dakika 15, ndani ya dakika 10 umalize chakula chako. Kabla dakika 10 inaisha, mnaambiwa haya, on your feet, simama, mnakusanya mabakuli yenu, masahani yenu, chakula muda wa kula umeisha. Mnatoka hapo mnaendelea na mambo mengine. I say, hiyo siku ya kwanza nilikuwa nimechoka, ndugu yako, nilikuwa nimechoka. Yaani unakuta umelala dakika 30, ubongo wako unataka kulala lakini unaruhusiwi kulala. Unatakiwa ukae macho muda wote. Mnazurura kwenda huku kwenda huku, kupata vipimo hivi, kupata hivi. Upo reception. Umeona hapo ufanye mazoezi ya kujifunza na jeshi. Hapo ni reception. Kwa hiyo unaenda through all the paperwork you need to go through. Umeona, kuangalia duty station yako utaenda wapi, unaenda kuangalia Mshahara unaolipwa unaangalia, kila kitu kinachohusiana na wewe personally unaangaliwa, umeona. Pia hapo ndo tunapigwa a lot of chanjo, a lot of vaccines. Kwa hiyo tukapigwa, mi vaccine nilipigwa, kila mtu alipigwa vaccine. Labda kama ushapata vaccine ukiwa nyumbani, umekuja na documents zako, unaonyesha hii vaccine unataka kunipiga mimi nishaipata, hapo ikawa inaweza ikawa exceptional for you. Lakini kama huna evidence kwamba uko na vaccine ambazo wanataka kukuchanja, unapiga vaccine total ni 9. Kwa hiyo unapigwa labda huku imepigwa 4 bega la kulia, 4 bega la kushoto na vaccine moja. That's the experience of like reception. Bado hata tujaenda kwa basic combat training. So guys, kwa leo video naona imeenda sana. Kama umependa hii video like, umeona. Kama ni mpya subscribe. Tutakuja na more experience ya basic training, nije kuelezea in details kila kitu. Na hiyo ndio experience yetu ya reception ya kwanza kabisa. It was very boring, no talking. Yani hicho ni kitu kikubwa. Mnakaa pale reception, mmekaa karibu watu 200 na 300, hamna kuongea, mnakaa kama mabubu. Mkiongea you get corrective training. Umeona, you get corrective training. Kwa hiyo nitakuja kuelezea katika BCT what is corrective training. You don't want to know about that, but it's not good. So mkiongea, mkifanya vitu labda sasa kuongea ni you're not authorized to talk, just stay quiet, just do bo. Kwa hiyo it was tough, umeona, kukaa macho, kukaa kimya, umeona, muda wote, it was really tough. Like at the end we made it, we really made it. Now we are in US Army, man. Kwa hiyo acha leo video ya leo niishie hapo kwenye reception. Video nyingine inayokuja tutakuja kuelezea actual basic combat training. Tumetoka hapo unaenda kwenye actual basic combat training. Aisee mazee, kuja kushika bastola mara ya kwanza, experience ya kushika mabomu mara ya kwanza, experience ya a lot of bullshit and training and a lot of like I don't know, corrective training. Oh my God, I will never forget that experience. Sitoweza kusahau experience. Una pia also the good stuff, like you meet a lot of good people, a lot of like nice people, a lot, you just make a lot of friends. Umeona, kwa unatengeneza marafiki, wakutana na watu wapya, watu wengine wazuri, watu wengine weird, they are so weird, you know, you just meet a little bit of every little kind of people. Oh, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo nitakuja kuelezea next video. Wacha leo ndugu yako Mshana the Blacksmith tuishie hapa. We are in the US Army now. Yeah. Kwa hiyo guys, subscribe pamoja, subscribe. Alafu niambie video umeipendaje. Tupo hapa AIT tumetulia ndugu yako, tumechill. Yeah. Yep. Acha ni comment hapo chini umependaje video, umeipendaje, una maswali ya aina gani. Next time nikija nitakuja na video nyingine ya kuelezea zaidi kiundani basic training experience. Wacha tuishie hapo sababu video inazidi kuwa ndefu. Okay? All right, bye bye.